Sisi tulifanya mazungumzo na wenzetu wa shirika la kilimo na chakula duniani FAO, makao makuu, lakini baadaye na FAO Dar es Salaam au iliyopo kitaifa, tukakubaliana kwamba wanaweza wakatupa support ya swala hili. Na niseme tu kwamba kama hatua ya awali tunawashukuru sana, wametupatia dola za Kimarekani 195,000 kwa ajili ya kuandaa huu mpango kabambe wa miaka 15 ambao tunatarajia kwamba ifikapo Machi 2021 mpango huu utakuwa tayari, na kwa kweli ndio itakuwa dira ya kuhakikisha kwamba sekta ya uvuvi inachangia kikamilifu. Lazima tufanye tathmini ya rasilimali zilizopo kama baseline. Tunasema baseline kwamba taarifa za awali, jinsi sekta jinsi ilivyo, na kuanzia hapo baada ya kufanya hiyo tathmini ya awali, sasa tutaangalia mambo ambayo ni muhimu yaliyoko mle ndani na kuyatengeneza na kuyaingiza katika mpango kabambe. Tayari kama hatua ya awali nilishasema fedha tulishapata na tunaendelea. Hatua ya awali ilikuwa ni kuandaa hiyo taarifa ya tathmini ya awali ambayo tunaita ni baseline report ambayo leo hii itawasilishwa mbele ya wadau ili waangalie ni mambo gani ambayo yanaibuka mle ndani ambayo yataingia kwenye mpango kabambe. Kama mnavyojua, kwa kutumia mpango huo na mipango yetu ilikuwa imejikita kule, sasa hivi uvuvi haramu tumeudhibiti. Upande wa maji baridi kama nilivyosema kwenye ufunguzi ule tumedhibiti kwa 85%. Na kule baharini uvuvi wa mabomu haupo tena, imekuwa ni historia. Na kwa kufanya hivyo unaweza ukaona kwamba kwa mfano upande wa baharini utalii wa fukwe unaongezeka kwa kasi, lakini uuzaji wa rasilimali zetu za uvuvi sasa hivi samaki wanaovuliwa ni wakubwa na uzalishaji unaongezeka. Unaweza kukuta kwamba kwenye viwanda kwa mfano hapa Mwanza shift sasa zimeongezeka kutoka shift moja mpaka tatu kwa siku. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Tumeongeza uzalishaji kutoka tani 345 mwaka 2015, sasa hivi ziko tunazalisha tani 447,300 kwa wastani. Serikali imejipanga, na kama mnavyojua kwamba sasa uwanja wa ndege wa Mwanza ndio utakaokuwa uwanja rasmi wa kusafirisha mazao ya uvuvi kwenda nje ya nchi. Tumeanza hatua ya awali, mliona Rwanda Air walikuja kama majaribio, lakini niseme tu kwamba mwanga tunauona kupitia shirika la ndege la Ethiopia, Ethiopia Airlines. Ndio hasa tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za mazungumzo kwamba sasa ndege za shirika la Ethiopia Airlines wataweza kuja kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza ili kusafirisha mazao yetu, na mashirika mengine yakaribishwa.
Miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana kutokana na ule mpango uliokwisha ilikuwa ni ujenzi wa masoko makubwa mawili. Moja, soko la samaki la Kirumba pale Mwaloni, na mbili ni soko la samaki kubwa liko pale Feri Kigamboni. Yalikuwa mafanikio makubwa sana. Na tumefanya vitu vingine kuanzishwa kwa mialo zaidi ya mialo 433 kanda za Victoria, zaidi ya mialo 126 ukanda wa Pwani, mialo 28 Tanganyika, mialo 7 Nyumba ya Mungu, mialo 5 Bwawa la Mtera na maeneo mialo BMU 3 upande wa Mto Kilombero. Yalikuwa ni mafanikio ya hiyo. Sasa mara nyingi hii mipango inatusaidia, inakuwa ni kama dira. Sasa mimi kama mratibu wa huu mradi, jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kwamba nasimamia hawa wataalamu elekezi, nasimamia hizi kamati mbili ambazo ziliundwa na katibu mkuu wa uvuvi, na hakikisha kwamba hizi warsha za kikanda zinafanyika kwa mafanikio. Ninahakikisha kwamba kila mdau wa sekta ya uvuvi anashiriki.
Mtaweza kuona hapa ndani, mliko pale ndani, mtaweza kuona kwamba tumeita wadau wa sekta ya uvuvi kutoka kanda ya Ziwa Tanganyika, tumeita wadau wa sekta ya uvuvi kutoka Musoma, tumeita kutoka Geita, tumeita kutoka katika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo hapa tuna wakanga dagaa, kuna wakanga samaki, kuna wakaushaji, kuna wanaouza nyavu za uvuvi, kuna wanaozalisha nyavu za uvuvi, kuna wamiliki wa viwanda. Yaani kila mtu ambaye anapaswa kuchangia katika sekta ya uvuvi, sisi leo tumemuita kwa sababu tunaamini kila mtu ana mawazo ya kuipeleka mbele sekta ya uvuvi.